Bungeni juzi juzi tu akiwa anaombaomba huko. So unajua ukiwa governor umekuwa tajiri, unaweza ni kama vile unajua magavana wamekuwa wakubwa. Wengine hata niliona mwingine anasomea rais tukiwa Mombasa. Wewe wakuja Mombasa bila kuniambia, mimi nichaguliwa kama wewe. Mimi kiongozi nichaguliwa kama wewe. Na mimi ndio rais wa Mombasa inu. Nikashindwa huyu naye hana habari. Sio commander in chief. Huyu president amechukua kura zaidi ya milioni 6. Na wewe umepita na kura 100, unaenda kujifanya ati unajua hivi viti ya gavana na nikupatizwa, nilipatizwa na katiba. Kwa sababu mimi nilishikilia hiyo kiti ya gavana, nilikuwa chairman wa Makueni County, wacha ni County Council. Na wale ambao nao madiwani wakapatizwa wakaitwa MCA. Kwa sababu bado kuna madiwani ambao walikuwa makansela zamani, ule mnaita kanjora. Bado ni MCA. Kwa hivyo hakuna tofauti sana, hata nashindwa Kibwana akishindwa na watu 40 na mimi nilikuwa na 78. Na DC wakati hiyo alikuwa automatic nominated council. Alikuwa anakuja county assembly na bunduki bwana. Na uniform. Ni mimi nilikuwa namwambia nenda utoe uniform, wewe ni nominated councillor, utoe uniform urudi. Basi. Kwa hivyo hizi vitu ambao hii watu wamekuwa na ni pesa zinawafanya hivyo, wacha nikwambie. Nimeshangaa kama mimi, unajua watu wanasema Kalembe hajasoma, but hesabu nikifanya primary mtihani yangu, hesabu peke yake nilipata B+. Kwa hivyo sasa nimegundua mimi na Joe tuko mbali sana, kama alipata D minus. Hiyo ni vitu, hiyo ni kama inchi, ni kama ulimwengu na ni kama inchi na mbingu bwana.
Kwa hivyo Bwana Kalembe unasema maeneo ya Jubilee bado iko intact.
Iko intact kabisa, kwa sababu ukiangalia sehemu za coast. Na ukumbuke coast si ati wamejishikilia ati NASA. Kwa sababu pia walikuwa wanaambiwa mambo ya mashamba. Na unajua Jubilee imetarget mambo ya kutoa ma title deed kabisa. Mimi nilikuwa pale wakati rais alikuwa anatoa title deed ya hii shamba ya Waitiki. Na jamaa nilisikia mmoja hapa akisema salala huyu rais. Tulikuwa tunaambiwa ni mbaya bwana, mimi mpata cheti bwana. Huyu mimi niko naye. Halafu tukaenda tena akapeana kwa hao watu Makonde. Makonde akawapea uraia na akapea ID.
ID, yeah.
So ukiangalia ile raha walikuwa nayo. Hiyo ni ngome ambayo imebomoleka na ilikuwa ya uwezi Jubilee haiwezi penya. Ukiangalia governor wa Kwale amejiunga, ukiangalia wakina Mwahima wanasema hawezi fanya na Agwambo tena. Na pia unajua pia wameanza kuelewa Agwambo yetu ameanza kuzeeka zeeka kidogo. Na ndio sababu nilikuwa nampea mawaidha kama Kalembe. Mbia wewe unajua Mandela hakutaka kukalia kiti sana. Alikuwa anataka wakati mambo imekuwa mabaya kama saa hii South Africa kuna shida ajira, asije akasomewa na vijana. So unajua Mandela alikuwa anaogopa akisema mimi mnataka mniongezee muda, nilifungwa miaka 27. Youth watamwambia hatujali kwa nini ulifungwa in the first place. Hataelewa. Kwa hivyo yeye akajiondoa na akakuwa na hiyo heshima mpaka hata leo ako na heshima akiwa kaburini. Kwa hivyo Agwambo vile nilikuwa namwambia wewe usisimame tena. Hata wakati walikuwa na saini na Kalonzo hiyo agreement, kwa sababu walisaini, mimi najua walisaini, tulikuwa kodi. Na pia zile vitu zilifanya waanguke bado hawajarekebisha. Kwa hivyo kwa maoni yangu zile ngome zao zote zimeingiliwa. Western ilikuwa yao. Na sasa hivi unaona Western mimi nilikuwa Teso. Pande ya Busia. Wakizindua hiyo barabara ya Busia kwenda Maraba. Na Mteso alisimama akasema sisi Wateso tumeteseka tangu uhuru. Na sasa tumepata shamba, tumepata barabara. Ai, sisi huyu jamaa tumpigia kura. Na ni Wateso wanaongea kindani.
Wateso wamehamia Jubilee.
Wameteseka. Wanakisema Wateso wameteseka miaka tangu tupate uhuru. Hiyo barabara ya Busia ni mbaya kwenda Maraba. Na wamepata wanawekewa lami. Kwa hivyo wanasema hawana budi kumpigia kura. Kwa hivyo ni kulingana na mimi, na unajua Busia mimi niliuza njugu karanga pale. Unajua wakati huo sikujua kufunga kwa karatasi, nilikuwa nauza na kijiko. Na biashara ya karanga, njugu karanga ni ngumu. Lazima ujue ni nani anaonja onja bila kulipa. Na saa nyingine mtu anakuambia ukimpatia tatu anakuambia mdomo yangu haiwezi toshea njugu tatu, unamwekea kijiko. So kitambo kutuke unaenda kwa karanga zingine bwana.
Kwa hivyo Kalembe, nikikusikiza wewe unasema kwamba ngome za Jubilee bado ziko intact na Jubilee wameweza kuingia maeneo ya NASA ama
Yes. Angalia Ukambani. Ukambani yote sisi wote tulikuwa CORD. Angalia saa hii sio Wiper.
Wiper.
Si nilikuwa tip tip, niko na mjumbe pia. Na huyu mjumbe wa Kangundo huyu anaenda nyumbani asubuhi. Anapeleka na B Rose. Rose alikuwa ni anafanya bank. Kwa hivyo hiyo ni vitu ambao tumehakikisha na Ukambani kwa mfano Machakos, viti vikiwa 8 za ubunge, Wiper ilipata 3, 5 zilikuwa za upinzani. Kwa hivyo si ajabu saa hii kuona Wakamba walidefect 11 kuliko Wakenya wote wakaingia Jubilee. Ni kwa sababu hii Wakamba walienda 10,000 State House, haikuwa kitu ya mzaa. Kwa sababu tuliambiwa nyinyi mnauza Wakamba, na sisi tuliwaambia kama kuuza Wakamba ni kuwekewa lami ya Kibwezi mpaka Kitui, hiyo ni bei mzuri kuliko kuuza Wakamba ni mtu anapewa pesa. Kwa hivyo saa hii ukiangalia kuna barabara imeanzishwa hapa Athi River inaitwa Ukambani Super Highway. Sijui kama umeenda pande hiyo nyinyi.
Ukambani Super Highway hiyo ni gani?
Hiyo ni kama Thika Road imeanzwa hapa Athi River inaendelea sasa.
Oh, okay.
Kwa hivyo tutakuwa na hatutakuwa magari ikienda Ukambani inakutana hana kwa hana. Kwa hivyo itakuwa inapitia pande ile na ile kama Thika tu.
Lakini acha nikuulize Kalembe Ndile, kwani lazima muende State House ndio mleteo maendeleo?
Kuna kitu katiba
Ili hali hizi pesa ni za wananchi ama ni pesa ya umma?
Kuna kitu katiba tulipitisha inaitwa participation.
Public participation.
Participation. So watu wale waliparticipate ni viongozi wa Ukambani. Tulienda kuparticipate. Kuambia president hii ndio barabara muhimu kuliko hii. Inaitwa people's participation ama public participation.